Nitatoa vipi zaka ya biashara yangu? Sheikh Al-Fauzan asema wa kayfiyatu ikhraji zakati al-urud, na namna ya kutoa zaka ya bidhaa za biashara ni kama ifuatavyo. Annaha tuqawwamu 'inda tamami al-hawli bi ahadi an-naqdayn adh-dhahab au al-fidda. Baada ya kutimia haul, ile kima ya vile vitu vya biashara pale vitakisiwa ikiwa ilikuwa tayari vishapiga nisab, na moja katika naqdi mbili, ni dhahab au fidda. Na tulitaja kuwa bora zaidi nisabu yake ipime kwa nini? Kwa fidda, kwa sababu ndiyo itafika nisab kwa haraka, na hii itakuwa ni ihtiyat zaidi kwa yule mwenye mali, na ni bahati zaidi kwa nani? Kwa yule anayepewa zaka maskini. Wayuraa fi dhalika al-ahadhu lilfuqara. Umeona, al-ahadhu lilfuqara itakuwa ni ipi? Al-fidda. فإذا قومت وبلغت قيمتها نصابا بأحد النقدين أخرج ربع العشر من قيمتها. Kwa hivyo kile kima chake tayari kimefika nisab, kimepitiliwa na mwaka, atatoa 2.5%. Wala yu'tabaru mashturiyat bihi. Hapa kuna kaul kama sikosea Imam Shafi'i rahmatullahi ta'ala alayhi, amekwenda kuwa nisab ya urudh tijara itapimiwa kulingana na kile kilichotumiwa kununua zile bidhaa. Kwa mfano, amenunua bidhaa kwa kutumia dhahabu, nisabu yake itapimwa kwa nini? Kwa dhahabu. Sababu wakati wa Imam Shafi'i rahmatullahi alayhi na huko nyuma ilikuwa pesa zinazotumika nini? Ni dirham na dinar, dinar na dirham. Kwa hivyo alizungumza Imam Shafi'i kulingana na ule wakati wake, kwa ikiwa mtu amenunua kwa dhahabu, basi itakuwa nisabu yake yapimwa kwa nini? Kwa dhahabu. Ikiwa amenunua kwa fedha, nisabu yake itapimwa kwa fedha. Lakini hadhihi almas'ala غير موجودة الآن. Mas'ala haya aslan hayapo leo, kwa sababu watu hawanunui kwa kutumia fedha na dhahabu. الناس لا يشترون بذهب ولا فضة. Hii masala ilikuwa ni ya zamani wakati ule, lakini sasa hivi watu wanunua kwa kutumia nini? Pesa. Kwa hivyo hapa itapimiwa nisabu yake kwa kutumia fedha ambayo ndio bora zaidi. Bali yu'tabaru ma tusawi inda tamami alhawl, min tamami nisab. Kile kinachozingatiwa wakati unapotoa zaka si kile ulichoanzia nacho kule nyuma biashara yako, bali ni kile ulichonacho wakati ule ilipotimia mwaka baada ya kufika nisab. Kwa mfano, mwezi wa Muharram, huyu bwana alianza biashara yake, na biashara yake ilikuwa tayari imefika nisab. Kwa hivyo Muharram mpaka Muharram itakuwa ishafika nini? Haul, sio? Mwaka umetimia. Sasa atatoa zaka kulingana na bei ya mali aliyonunulia, ama atatoa zaka kulingana na bei ya mali anayouza. Kwa mfano, amenunua mali yake kwa mfano shilingi 1000 moja, na yeye wauza 1500, 2000 kwa mfano. Je, ile kima itapimwa kwa 1000 moja aliyonunulia, ama itapimwa kwa 2000 mbili anazouzia? Hato. ايش رايكم يا جماعه؟
Uadilifu iwe vipi? Kwa elfu elfu. Uadilifu ni iwe katika ile kima ambayo auzia nayo. Kwa hivyo ikiwa ni 1500, hiyo ndio itahesabiwa bidhaa zake. Mtu anaweza kusema lakini sasa si hapa sasa paka ile faida pia. Ngoja nikwambie kitu. Kwa mfano mtu amenunua nyumba. Amenunua nyumba kwa milioni 5. Akitarajia kuwa baada ya mwaka hivi nitaiuza, yuko biasharani yani. Hii nikiuza nitapata milioni juu. Mara tu nyumba zikashuka bei. Badala ya milioni 5 ile aongeze milioni 1 juu, ikashuka mpaka milioni 4. Amekula hasara, kula hasara. Lakini ile milioni 4 kwani haijafika nisab? Imefika nisab. Sasa tukimwambia huyu alipe kulingana vile alivyonunua, itakuwaje? Itakuwa alipia zaka kitu ambacho hana. Sio, mnifahamu? Lakini tukimwambia utalipa zaka kulingana na bei ya wakati ule unapotoa ile zaka, katika hali hii yawezekana kuwa ikawa ni bahati kwa yule mwenye mfanyibiashara, na yawezekana kuwa bahati kwa fakir. Kwa hiyo hadha huwa al-adl. Fahimtum ya ikhwan? Usiangalie upande mmoja, angalia upande wa pili. Je, ikishuka bei? Ikishuka bei pia sheria haikuambii uuze kwa bei ya juu, utoe zaka kwa bei ambayo ulikuwa watarajia. Yakwambia kwa ile ile bei yako ambayo wauza wakati ule ndiyo unavyotoa zaka. Na kuna watu katika biashara zao, pengine mtu kitu akinunua shilingi 2000 akiuza 10,000, na sheria haikukukataza hili. Kuna watu wengine hawafahamu, haifai kuongeza bei zaidi ya 100%. Nani anakuambia? Sheria haikuweka kima, uza unavyotaka, shauri yako. Muhimu yuko radhi yule aliyenunua na wewe unayeuza uko radhi, basi. Hukuwekewa mipaka katika kuongeza bei, hukuwekewa mipaka. Kwa sababu yule uza ghali, nenda kwa mwingine, achana naye yule anauza ghali, wewe nenda kwa mwenye kuuza rahisi ukanunue. Na hii nawaambia kweli, kuna watu wapiga bei za juu na wakapata faida kubwa sana. Sasa yeye apate faida atakutoa zaka bwana, achukulia zaka kuwa nini? Ni gharama kwake yeye, na haya ni makosa. Kwa hivyo atatoa zaka kulingana na ile bei anavyouza wakati ule inapotimia hauli, baada ya kuwa imekamilika nisab. Li'annahu huwa ainu al-adl بالنسبة للتاجر وبالنسبة لأهل الزكاة. Na tumeona uadilifu kwa wapi hapo. Kuna uwezekano kwa ile bidhaa ikashuka bei, na kuna uwezekano kwa ile biashara yake ikafana na bei ikawa juu. Katika hali zote mbili, huu ndio uadilifu kwa yule anayetoa zaka fanyi biashara na kwa yule anayepokea zaka. Lakini hapa kuna mambo atayazungumza Sheikh Al-Fauzan hapa mbele. Kabla sijafika kuyasoma, pengine labda nitaeleza kwa kijumla. Kinachohesabiwa katika biashara ni kile kilichowekwa kwa ajili ya kuuzwa. Bimaana, ikiwa kwa mfano mtu ana duka lake, kuna shelf, kuna friji pale ameweka, labda aweka soda zake iwauza, kuna tuseme vitu meza ama nini. Sasa zile meza na mabao na shelf sijui na nini, zile hazihesabiwi zile, sababu zile haziko biasharani. Tuelewana sio? Kinachohesabiwa ni kile kinachouzwa na kununuliwa, wala sio. Kwa mfano mtu ana kampuni kubwa, ana magari mengi ya kusupply mali, kama kampuni za kuuza unga wa ngano, unga wa sima, wana magari mengi ya supply upande huu na upande ule. Yale magari yale hayahesabiwi katika nini? Katika zaka, sababu yale hayakuwekwa kwa ajili ya biashara, yamewekwa kwa ajili ya kufikisha kile kinachouzwa. Tuelewana ninachokizungumza? Kwa wakati wa kuhesabu, kinachohesabiwa nini? Ni kile kinachouzwa, wala sio kila kitu ndani. Ukaenda kwa mwenye duka maskini ukamwambia, na hili friji lako pia utalitolea zaka hili, na hii meza yako pia utaitolea, na haya mashelfu pia yapigie hesabu. Kinachotolewa zaka ni kile ambacho chauzwa.
Na hapa kuna masala mengine pia yaja hapa. Je, mfanyibiashara atatoa katika kile anachokiuza ama atatoa pesa? Hapo wamekhtalifiana ulama. Wengine wakalazimisha kuwa kinachotolewa ni qima, sababu ndicho kinachotumiwa kununua ile bidhaa unaweka, sio? Wengine kama Sheikhul Islam rahimahullah akaweka khiari kuwa mtu aweza kutoa naqd, aweza kutoa ile bidhaa aliyokuwa nayo. Khudh min amwalihim, na mali anayomiliki ni ile urudhu tijara. Kwa hivyo kwa mfano auza nguo, Sheikhul Islam asema yajuzu kwa mtu kutoa katika nguo zake, lakini kwa sharti asitafute zile ambazo modeli yake ishaisha, hazivaliwi tena, ndio sema sasa hizi nazitoa zaka hizi. Wala tayammamu alkhabitha minhu tunfiqun walastum biakhidhihi illa an tughmidhu fihi. Huwezi kutoa mali yako mbovu ndio ukaitoa, utatafuta modeli ya kati na kati, sio ile bora kabisa wala sio ile ambayo watu hawaitaki tena. Umeona tofauti? Kwa hivyo kwa mfano yauza mafriji itakuwaje? Hii ni bahati katika upande mwingine kwa mfanyabiashara, yawezekana ikatimia haula hana pesa, pengine amenunua mali hana pesa za kutoa zaka, na mali zake nyingi, pengine zaka yake labda 200,000 300,000, hana cash. Taiba atatoa mafriji? Yawezekana bwana, kuna vijana waoa labda ama nini, basi hii weka nyumbani friji yako hii. Hana uwezo, na yule mwingine atafute maskini ampe friji aiweke nyumbani. Yawezekana. Wallahu a'lam, kuwa hii ya wasahali zaidi kwa wafanyi biashara. Auza viatu, achukue viatu, atafute maskini awagawanyizie vile viatu anavyouza. Na ikiwa ataamua atoe pesa, fabiha neema. Ikiwa uza magodoro, aweza kutafuta mtu hana godoro akampelekea godoro alale, pia iwaweza, si ndio anaomiliki, ndio mali yake ya uza magodoro, sio? Na jamaa hawana magodoro, chukua magodoro basi, hii bwana chukua, nenda kalalie. Ama kijana ataka kuoa hana hata godoro, kamtukulia godoro, akamwambia basi chukua godoro nenda kalale. Sio mnifahamu? Lakini tunaweza kusema kuwa bora zaidi ukimpa nini? Ukimpa pesa. Sababu ukimpa pesa sasa yeye ana khiari ya kutumia ile pesa anavyotaka yeye. Lakini Sheikh al-Islam rahimahullah ametoa khiari katika hili jambo, wallahu ta'ala a'lam.